Kila siku unalia, mambo yako hayaendi, dunia inakuchapa. Je, unatoa sadaka ndugu yangu? Au ukiziotea unagonga zote peke yako? Ukitaka kuona mafanikio, toa sadaka. Sadaka ina nguvu kubwa sana. Kwenye sadaka, Mungu hana utani kabisa. Kama huamini, chukua kilo 10 za mchele, nyama na mafuta ya kula. Sasa hivi wape familia moja maskini hapo mtaani kwako. Halafu sikilizia. Utashangaa kila kitu utakachogusa kitaitika. Hapo ndipo utakapoelewa kuwa Mungu hana utani katika engo hizo za sadaka. Wenzako wanatoa sana sadaka. Kwa hiyo mpendwa, ili kuyafikia mafanikio kuna kanuni zake, na kanuni mojawapo ni kutoa sadaka. Wenzako wanalijua hilo, ndio maana wanakwenda kanisani, wengine kwa yatima na wajane, na wengine misikitini. Kote huko lazima watoe sadaka. Sadaka ina nguvu kubwa sana ya kukuunganisha na madhabahu ya mafanikio yako. Heri mkono utoao kuliko upokeao. Hamna mafanikio yasiyotoka kwenye madhabahu. Halafu sio sadaka tu, lazima iwe sadaka iliyonona. Sadaka iliyonona itakuletea mafanikio yaliyonona. Sadaka dhaifu itakuletea mafanikio dhaifu. Sasa wewe msikitini huendi, kanisani huendi, kwa yatima na wajane huendi, unajiita neutral. Haya, unapotoa sadaka yako inenee. Usitoe tu kama vile unalipa nauli ya daladala. Sadaka imekuwa ikitolewa tangu enzi na enzi. Mababu zetu walitoa sadaka za vitu na maombi yao yalijibiwa. Kuna sadaka za damu, yaani kafara, na sadaka za kawaida. Sadaka ya damu ina nguvu kubwa sana kuliko sadaka ya kawaida. Chukua hata ling'ombe lizima, peleka kwa wafungwa gerezani, au pelekea wanafunzi wa bweni, wapike wale, uone muujiza. Kuna watu wako mahospitalini wameshindwa lipa bili ili watoke. Nenda kamlipie mmoja wao atoke. Hilo ni bonge la sadaka. Mpenzi mtazamaji wa Mkoi TV, usibaki mtu wa kuchangia misiba na sherehe tu. Changia wagonjwa pia. Changia wenye njaa. Valisha wasiokuwa na nguo. Changia hata walioshindwa kulipa kodi na ada. Kuna mtu kwa kumwangalia tu unaona ana shida za kutosha, hata kula ni tatizo, japo hajakuomba. Ila ukimwangalia vizuri midomo yake inasema. Acha kusubiri muujiza bila kutoa sadaka. Hii ni Mkoi TV Online. Mimi ni Hilal Kanal. Mwandishi wa makala hii ni Dennis Mpagaze.
Mkoi TV.
Habari ndugu msikilizaji, nawashukuru sana Tanzania kwa kunisikiliza. Naishukuru pia EFM Radio, bila kumsahau kaka Mkoi TV kwa kuwakilisha mkasa huu. Kwa majina naitwa Ismail Shabani, ni mzaliwa wa Handeni Negero, mkoa wa Tanga. Ndiyo msikilizaji. Mkasa wangu naamini kwamba itakuwa ni funzo kwa vijana, baadhi ya vijana wenzangu. Kwenye ukuaji wangu mimi nimekuwa ukuaji ambao unajua kuna ule ukuaji unakuwa unafahamu kwamba huyu ni mzee wako, si ndio? Kwa sababu sisi tumezaliwa kwenye familia tumezaliwa watoto watano. Watano watoto wa kiume tukiwa wawili, wa kike wakiwa watatu. Unaona, mimi ni mtoto wa pili kwenye uzaliwa wetu sisi, yani mimi ni mtoto wa pili. Umeona? Kwa kipindi tunakuwa, yule mzee ambaye niliyemkuta yupo na mama ni moja kwa moja nichukulia kama ni baba yangu mzazi. Umeona? Kwa baadhi ya mali ambazo ananipa nini, kwa nijue ndio baba yangu mzazi. Kwa sasa kuna siku baba alikuwa shambani kwake, maana sisi tulikuwa tunaishi maeneo ya nani, sehemu moja hapa Mzia. Umeona? Kwa pilika pilika, baba alikuwa ni mkulima, mama ni mfanya biashara. Basi baba kipindi yupo kwenye shamba alikuwa Unafahamu mambo ya kipindi kile ilikuwa ugomvi wa wafugaji na wakulima. Umeona? Kwa hiyo sasa mzee alikuta ng'ombe kwenye shamba lake. Basi bwana, kukuta ng'ombe kwenye shamba lake, kuwakimbiza wale ng'ombe, kuwatoa, maana kipindi kile ndio ugomvi wa wakulima na wafugaji kwamba mkulima anapokuta mfugo kwenye shamba lake basi anachukua na kupeleka ofisini. Umeona? Kwa hiyo mzee alifanya vile, ila alishindwa kuwakamata wale ng'ombe kwa sababu alikuwa hana msimamizi. Mzee akabidi arudi nyumbani. Umeona? Kesho yake Wamasai wale ambao ni mifugo walipoteza mfugo wao mmoja wanavodai wenyewe sasa. Kwenda kwenye shamba la mzee wakakuta kichwa cha ng'ombe na ngozi. Wakasema kwamba mzee ndo alifanyaje, aliiba ile ng'ombe. Basi bwana, ikabidi akamfungulia kesi. Kufungulia kesi wakawa wanadai wanataka walipe ng'ombe yao, wameibiwa ng'ombe na sio moja, umeona. Basi ile kesi ikampeleka mzee, ikamsumbua kidogo, baba akabidi apelekwe mpaka mahakamani, umeona. Kupelekwa mahakamani, kuna huku ndugu, si unajua tena bwana. Kwa sababu baadhi ya ndugu zake walikuwa wanaamini ushirikina, kwa hiyo wakaanza kufunika funika, wanaenda kufunika na funika, umeona. Sasa alipata dhamana, ilienda ile kesi, baadaye akaja kupata dhamana, ikabidi atoroke. Umeona, alikuwa anaishi Mziha, akabidi atoroke Morogoro. Akafika Morogoro, baba akawa anaishi mwenyewe, sisi katuacha kule, umeona. Baadaye kukaa huku huku akajipata pata kidogo, akaamua achukue familia yake, sisi yani familia yake aitoe kule ailete Morogoro. Basi bwana, tukatoka sisi Mziha pale tukaja mpaka Morogoro. Kufika Morogoro tukawa tunaishi maeneo ya Manyuki. Ndugu msikilizaji, tukawa tunaishi maeneo ya Manyuki, tumekaa tukawa tunaanza maisha kule. Mama akawa anafanya biashara yake, baba ana kazi zake za ujenzi. Kwa sababu baba ambaye ni baba yake, mimi namuita babu sasa, kuna kipindi akawa anaumwa. Mzee yake babake kaumwa, mara akapiga simu, bwana mzee kafariki, ila kwenye huu msiba kuna maaskari na wale wa Masai ambao wanakudai, maana hii kesi hujaimaliza umetoroka, kwa hiyo usije. Umeona? Kwa hiyo baba yangu akawa tu na uchungu na msiba wake, na msiba baba yake akawa hajaenda sasa kule wapi, hajaenda msibani kwa baba yake, ilibidi tu abaki na machungu yake mwenyewe huko. Basi bwana, siku zilienda, mara babangu mimi sasa akawa anaumwa, akaanza ugonjwa wa kuumwa, wanasema kansa. Kaumwa, akapelekwa Dar es Salaam Muhimbili, unaona, ikawa bado, wakaanza kuuza mashamba vijijini kule, wakaanza kuuza viwanja, ikawa ile hali bado. 2015 hiyo. Basi bwana, kipindi kile na mimi ndo nikaachaga masomo, maana nilikuwa nasoma, unaona, nikaacha masomo nikawa nampambania baba yangu kwa sababu anaumwa. Basi 2015 nakumbuka ile nenda 16 baba anarudishwa kule nyumbani kijijini. Kurudishwa kule hajakata miezi miwili mzee akafariki. Umeona? Kwa hiyo kwa haraka haraka mzee baada ya kufariki ilikuwa mimi nilikuwa na majonzi makubwa sana kwa sababu ni mtu ambaye nilimzoea. Umeona? Sasa mzee amefariki kama leo imepita siku tatu. Nilikuwa tu zangu nipo zangu misele tu, umeona? Kwa hiyo kwanza kabla hajafariki nilikuwa zangu tu maskani, yaani nimemwacha mgonjwa nyumbani. Mimi nikawa zangu tu nipo road, yani round, sio unanielewa ndugu msikilizaji. Kwa hiyo nikapata taarifa. Kwanza nikasikia mtu anaongea na simu. Halo, tumempoteza bwana ndugu yetu. Moyo ukanishtuka kidogo, tumempoteza nani tena? Sijakaa kidogo, kuna rafiki yangu anamuita Idi akanifuata, bwana Suma pole. Nikamwambia pole ya nini? Pole. Pole ya nini? Mbona uniambii nini? Unaniambia tu pole pole. Umeona? Mara ndo nasikia hiyo simu, mtu anaongea na simu, bwana tumempoteza bwana jioni ndugu yetu. Kiukweli niliumia. Katoka pale mpaka nyumbani. Kufika nyumbani nikakuta watu wamejaa. Hawezi amini ndugu msikilizaji, nikaingia mpaka ndani. Kufika ndani nikakuta baba kweli amelala. Umeona? Kweli.
Watu wakanitoa, nikapatwa na hasira, nilikuwa nalia nalia siku hiyo mimi. Basi kesho yake, maana sisi ni Waislamu, kesho yake tukamstiri. Tumekaa baada ya siku tatu, nipo zangu bado na majozi, akatokea baba mmoja hivi akaniambia, wewe Ismail? Nikamwambia naam. Akaniita kiupole, tukaongea baadhi ya maongezi, akaniambia mimi ndo baba yako, naitwa Juma. Umeona? Mimi nikamwangalia, unaitwa Juma, ulikuwa wapi sasa kipindi chote? Akasema ni story ndefu, ila mama yako anafahamu vizuri, mimi ni baba yako, naitwa Juma. Yule alofariki sio baba yako. Yaani ina maana yule alofariki mimi sio baba yangu, baba yangu mzazi ni huyo hapa. Ina maana yule Shabani ambao mpaka sasa natumia jina lake Ismail Shabani kwamba sio baba yangu, ila yule ni mzazi, ni mlezi, mzazi ni huyu Juma. Basi bwana, kipindi kile utoto nao nikamfuata mama, mama akamwambia, mama akanambia hapana, huyo sio baba yako, baba yako ni Shabani aliyefariki. Umeona? Sasa kipindi kile ndo mama anaenda kupataga mwanaume mwingine akaolewa Morogoro tena, ambayo mwanaume aliyemuoa tulikuwa ni jirani, yaani tulikuwa tunaishi majirani. Umeona? Sasa kumpata ikabidi tena muoe arudi tena Morogoro. Lakini kwenye kurudi alikuwa sisi tupo watano, wa kike mmoja akaolewa, mmoja yupo Dar anasoma, mmoja ni mimi, kwa wawili mama akachukua akawa anaishi nao. Umeona? Katika kuishi nao ikabidi sasa mimi nitoke niende kwa mjomba Negero huko. Umeona? Kijiji cha Lukole. Ikabidi niende huko nikaanze maisha ya kijijini sasa. Nimeenda kule nimekaa mambo ya vilimo tena, sio nafahamu mambo ya kijijini tena. Kilimo, nauliza historia ya familia yetu maana nilikuwa sifahamu vizuri familia. Umeona? Kwa hiyo nilivyoenda kule nimeulizia familia vizuri. Sijakaa, nimekaa kama mwaka, ukaja ugeni pale ambako ninapokaa kwa mjomba sasa. Ule ugeni ukawa unasema kwamba mimi ni mtoto wa marehemu mwingine, ukiachana na huyu Shabani alifariki, ukiachana na huyu mwingine ambaye nishakutana naye, kuna mwingine tena anaitwa Mahiza ambaye anaishi maeneo ya Bwagi. Ndugu wasikilizaji, kuna baadhi ya watu wanapafahamu Bwagi. Unaona? Kwa hiyo nikaa sielewi sasa ni kitu gani sasa, ni ukweli uko wapi? Umeona ndugu msikilizaji? Umeona ndugu msikilizaji, kwa hiyo nikaa sielewi ukweli uko wapi. Nikabidi nimuulize anko, kwa nini mnanificha? Kwa nini msiniambie ukweli? Anko akaniambia ukweli ni kwamba sisi tunafahamu Shabani sio baba yako, baba yako ni huyu Mahiza. Na nikifikiria sasa huyu Mahiza mwenyewe naye amefariki, ambao sasa nitakiwa niende kwenye 40 yake, wanasema kuna urithi wa watoto. Umeona? Basi nikabidi tena niende hapo Bwagi. Nikatoka kule kwa anko nikaenda Bwagi, umeona? Kwa sababu wanasema kwenye 40 sasa baba, maana mtu mwenyewe hata simfahamu, ila tu naomba niende kwenye 40 yake. Basi bwana, kufika pale nikakutana na baadhi na ndugu, nikaambia huyu ndugu yako, huyu kaka yako, huyu dada yako. Tulikuwa watu ni wengi, wa kiume tulikuwa wawili tu, mimi na kakaangu anaitwa Rama, ila wa kike walikuwa kama wengi tu. Umeona? Basi bwana, tukagawana urithi na nini. Lakini familia ni familia ambayo ya kishirikina sana, ni familia ambayo imeweka uchawi mbele. Umeona? Sasa kipindi mimi nipo pale, nilikaa kuna muda hivi nikaa nafanya maisha pale. Nikaa kwa sababu ukiwa mgeni mgeni mara kwanza kwanza waga kuna namna ya ugeni wanakukaribisha. Kuna huyu kaka yangu ambaye ni mtoto wa shangazi anaitwa Mawazo. Yupo Bwagi pale, Mawazo Bwana Heri. Umeona, siku nililala akaniambia mdogo wangu, kwa sababu huwa kilimo chao pale ni Nyachungu. Mdogo wangu, naomba kesho asubuhi saa 11 twende wote shamba ukanisaidie kazi. Nikamwambia sawa kaka. Muda huo 40 ishapita, tuna kama mwezi sasa. Umeona, kufahamiana na ndugu wangu kule nishatoka. Basi asubuhi saa 11 ile nikaamka, tukakutana, ikabidi niende sehemu ambayo aliniambia tukutane. Kufika ile sehemu nikamuona yupo mbele, kuna mwembe hivi, nikamuona yupo mbele anatembea. Nafika karibu yake simuoni, namuona yupo mbele tena. Nikafika pale mbele tena simuoni, namuona tena yupo mbele tena. Hey, nafika kwenye kona hivi simuoni, namuona tena yupo mbele. Nikasema sasa hapa Nimkimbilie. Nikamkimbilia, nikimkimbilia hivi ndio simuoni kabisa. Nikaenda mpaka shamba. Ilikuwa maana ilikuwa ni alfajiri, so hakuja pambazuka sana. Bado kulikuwa kuna kigiza giza. Nikaenda mpaka shamba kule, kufika kaona sioni mtu. Damu yani, lakini mwili unasisimkwa. Karudi nyumbani. Kurudi nyumbani kumepambazuka, naambia watu. Watu wanasema wewe sijui, na kipindi kuna dadangu anaitwa Sangu, ni binamu. Nikamuelezea, akaniambia maana wote ni jambo lao ni moja la ushirikina. Wakaanza kuniambia sijui ni ndoto naota hivi na hivi. Sawa. Shanga na usiku najiwa na ule mtu ananijia. Umeona? Maana mambo ambayo sielewi. Alafu huyo Sangu tena na mume wake. Mume wake naye ni mganga. Kwa hiyo kuna namna akawa anataka nifundishe mganga. Ananiambia kwamba mimi sijui mizimu inanipenda mimi kwamba niwe mganga. Nikaanza kukataa ile habari kwamba mimi niwe mganga. Nikawa sitaki. Umeona bwana, ndugu msikilizaji. Kwa hiyo nimetoka hapo nikabidi nitoroke nije Morogoro sasa kwa mama. Mama ananiambia ukweli wote. Basi nikapambana, nikatafuta nauli huku na huku, kwa sababu Morogoro ni sehemu ambayo nishai kukaa, nilikuwa na perform vizuri. Kwa hiyo nikatoka nikaja mpaka Morogoro. Kwa bahati nzuri nilikuwa na mawasiliano na mama, kwa hiyo nikakutana naye, nikaa naishi kwake mama sasa. Mama nimekaa kwake, baada ya muda kuna kazi nilipata kuajiriwa pembeni, nilifanya ndani ya kama miezi mitatu minne, umeona. Kwa hiyo baada ya muda unavyozidi kwenda sasa, ikabidi tena nirudi kwa hanko kule. Maana maisha mjini, kwa sababu mama ana familia, afu ukija kuangalia mimi mwenyewe bado sijiwezi, kwa hiyo nifanyaje? Nilishindwa kukaa huku mjini. Kwa hiyo ibidi nirudi kule kwa anko Negelo. Karudi kule nikamwambia anko, naomba mniambie ukweli basi, kwani babangu mimi ni nani? Anko ananiambia tu babako sisi tunafahamu ni Maiza, lakini Shabani si Juma si hatufahamu. Basi maisha yakaendelea. Imepita muda, nikasema sasa hapa ninapoenda mjini naenda kupambana. Umeona, ninapoenda mjini naenda kupambana kindakindaki, sihitaji swala lingine. Basi bwana, ndugu msikilizaji, nikatoka kule kweli nikaja Morogoro, nikapambana, umeona, pambana biashara huku na huku. Ndio sasa kuna kipindi ndio nikakaa hivi, maana kipindi napambana nilikuwa sasa nimekuja kufanya biashara. Umeona, mdogo wangu muda huu yupo Dar es Salaam anasoma, wa kike anaitwa Rehema. Huyo mwingine ameolewa, wengine na wanasoma shule ya msingi. Kwa hiyo nikakaa siku moja namba ngeni imenitafuta kwenye simu, maana muda huo nilikuwa natumia simu ya button. Kuangalia namba ni ngeni, umeona. Kwa hiyo hii namba ngeni. Kuchat naye ni mtoto wa kike, kumpigia hivi sauti ni ya kike. Aliniambia tu samahani, nimekosea namba. Kwa hiyo unajua sisi tena vijana bwana, mwanamke anapokosea namba afu bado anaendelea kujibu message zako, kwa hiyo anajikuta unakuwa na hamna, yani unakuwa na mwendelezo kwa kuwasiliana naye. Basi imepita siku mbili tatu tunawasiliana hivyo, baadaye tukaja tukazoeana. Kuzoeana imepita kama mwezi tena hapo, mazoea, ipiti siku bila kuwasiliana. Umeona? Mimi nikajifanya kama naanza kumlilia shida, bwana na shida na 5,000 hivi na hivi, akawa ananitumia yule dada. Kana muuliza unaishi wapi? Au mimi naishi Kilombero. Umeona, mimi naishi Kilombero. Nikamwambia mimi nipo Morogoro, Kionda. Sawa bwana, siku ipo siku tutaonana. Umeolewa? Mimi sijaolewa. Akaniuliza na mimi, nikamwambia mimi sijaoa. Umeona? Basi tumekaa tumekaa tumekaa. Siku moja akaniambia kwani umepanga? Nikamwambia hapana, mimi sijapanga, naishi nyumbani kwa mama. Akaniambia sasa utaishi, maana muda tushapanga kwamba mimi niwe naye. Akaniambia kwamba sasa utaishi vipi na mimi aliyekuwa upo nyumbani, kwani usipange chumba afu mimi nije tukae wote tuanze maisha wote. Nikamwambia nauli nani nini kodi sina. Akaniambia pambana mtoto wa kiume, mimi nitakuongezea. Basi bwana, kapambana kuna huko akaniongezea, nikalipia kodi, nikatafuta chumba nikalipia miezi mitatu. Nilikuwa sina chochote ndani, yani kitu, yani chombo cha ndani, yani kitu cha ndani kwa sina hata kitu kimoja. Nilinoga tu mkeka kaweka ndani, nikamwambia mimi nina mkeka, akaniambia sawa, huo tutaanza nao maisha. Basi bwana, Nikamwambia haya unakuja lini mama? Akaniambia mimi nitakuja, lakini anza wewe kwanza kuja, ukishafika huku kurudi tutarudi wote, na hata kwenye nauli njoo tuna nauli ya kuja na nauli ya kurudi nitakupa, tutarudi wote. Nilimwamini, ila kwenye akili yangu pembeni nikasema na haki kuna dharura itatokea, kwa hiyo acha niende na nauli ya kwenda na kurudi. Umeona? Basi siku ilikuwa siku ya Jumamosi, nilimwaga mama kwamba mama naomba niende Tanga, maana nilimdanganya mama. Naenda Tanga kuna harusi ya rafiki yangu anaoa, kwa hiyo naomba niende. Mama akaniambia sawa naenda. Kumbe nilimdanganya, nikapanda gari Msamvu pale mpaka Kilombero. Kufika Kilombero, maana mimi nilienda kushuka stendi kabisa kule. Nikampigia simu akaniambia mbona umepitiliza, njoo huku nyuma kwenye hii njia inayoenda kiwanda cha sukari kule, wapi wanapaita Kilombero Sugar. Njiani hapo tutakutana. Nikamwambia sawa, nikachukua tena bodaboda kutoka kule mpaka hapa njia pande inaenda kiwandani. Basi kufika pale nikampigia simu akapokea, akaniambia njoo na hii barabara inaenda kiwandani, pita mkono wa kushoto. Pita mkono wa kushoto kwenye reli hapa utanikuta, yani maeneo ya relini hapa tutaonana. Tumevaaje? Nikamwambia mimi nimevaa kibegi na nimevaa t-shirt nyeupe na kofia afu na kibegi, maana kipindi kile nilikuwa napenda sana kutembea na kibegi fulani hivi ambacho cha ubisho kile. Chini nimevaa na raba hivyo. Kwa hiyo sawa sawa, basi fresh, nikakata simu nikanatembea. Kutembea nimefika maeneo ya relini pale, nampigia simu apokei. Mara kwanza napiga apokei, mara pili apokei, mara tatu apokei. Nikasema ngoja nisikae hapa, ngoja tu nitembee tembee niende pale kiwandani, maana alinielekeza ni njia ya kiwandani. Basi ndugu msikilizaji, nikatembea mpaka kiwandani. Kufika pale nampigia simu mara hapatikani. Akasema msala, maana mabinti wengi nakutana nao njiani. Je, nitaweza nikamkurupukia tu nikamwambia ndo fulani? Hapana. Kafika mpaka pale kiwandani. Basi bwana, baada ya kufika pale nikuta bodaboda wamekaa. Umeona ndugu msikilizaji, nilikuta bodaboda wamepaki kijiweni kwao, wakaniambia vipi, unaenda wapi? Nikamwambia mimi bwana, kuna ndugu yangu ambaye nimemfuata huku, kuna biashara nataka tuifungue, biashara ya kuuza viatu. Kaniambia ah, sawa, umetokea wapi? Morogoro. Nimekaa muda unazidi kwenda. Nikamwambia ah, bwana, mimi kuna mwanamke kabisa, naongea ukweli sasa. Bwana, mimi kuna binti ambaye nilikutana naye hivyo. Kwa hiyo tukuni kuwasiliana, aliniambia nimfuate huku tuonane. Nishangaa mzangu kimya mpaka sasa hivi. Akaniambia mtu gani namba zake, huyo mtu ndio tunamfahamu. Nikawapa zile namba, kuzipigia hazipatikani. Muda unazidi kwenda, muda huo jioni sasa, bodaboda mmoja akanifuata, bwana mdogo wangu, huku kuna utaratibu ambao watu wanachinjwa sana, umeona, kwani wanawake wanawateka sana na vijana, wanapeleka pale kwenye ile daraja lile. Kipindi kile ndo daraja lilikuwa linajengwa ile la Ruaha. Nafika hapo unachinjwa, unafanya wanaofanya hivyo. Utekaji sasa hivi ni mwingi sana huku kwetu. Kwa mdogo wangu nakushauri fanya juu chini urudi Morogoro. Basi bwana, ndugu msikilizaji, nikakaa pale nikanafikiria namna kurudi Morogoro, nitarudi vipi? Na yaani usafiri kwanza kuwa ni shida kwanza, usafiri kwa shida. Mimi nikatoka pale nikaja mpaka hapa barabarani, inaenda saa moja moja, mara simu inaita, kuangalia yeye ananipigia, uko wapi? Nikamwambia mimi nipo huku nani barabarani. Njoo hapa maeneo ya darajani basi, maana nilikuwa busy. Kapiga hesabu nikasema kuna wale jamaa aliniambia kwamba utekaji huko umeshamiri, na huyu mwanadada simfahamu, japokuwa nilikuwa nakula hela zake. Basi ndugu msikilizaji, ikawa mimi sijaenda. Umeona, kaniambia njoo haraka na kusubiri. Umeona, ikawa sijaenda. Katafuta usafiri, karudi zangu Morogoro. Kurudi Morogoro nilifika usiku sana, mida kama saa 4 hivi. Basi nililala, mama aliniuliza vipi usharudi, nikamwambia nisharudi. Unaona, nashukuru siku nilihamia kwenye chumba changu, japokuwa nilipanga kwa lengo kwamba nikirudi narudi na mwanamke, ila nirudi nikiwa mwenyewe. Basi kati nimetulia hapa, nimekaa kama siku 3, dada alinitafuta, aliniambia tu Kwamba nisamee, sijui naomba uje tena hivi na hivi, nilipotokea tu emergency. Nikaona tu kwamba huyu atanipotezea muda wangu. Tukao nikaamua nimpotezee kinamna fulani hivi. Umeona? Basi bwana, ikabidi niendelee na maisha yangu mengine. Nikapata kazi. Umeona? Nikapata kazi, nikatoka. Niende maeneo ya Gairo, sehemu moja napaita Kitaita. Umeona? Nimefika kule nikawa nafanya kazi ya usimamizi wa baa hizi. Basi bwana, kazi ya usimamizi wa baa nimefanya, lakini ile kazi nafanya, unafahamu ukiwa unasimamia kama ni manager, kwamba labda amekuja mhudumu lazima uwe naye, yaani lazima kama unamhitaji lazima tu, hawezi akakukataa. Kwa hiyo mimi ndio ikawa tabia yangu, kila mhudumu anayekuja hivyo. Kwa hiyo ikitokea mhudumu mmoja muita Neema, alikuwepo pale, nikajikuta nimempenda sana, afu tulipendana. Kwa hivyo tukaanza mahusiano. Basi unajua kwenye kazi kama zile, ukishaanza mahusiano huwa kazi huwa inaharibika. Basi bwana, baada ya muda yule dada akaja akaibaga hela kiasi kama cha 300,000 akakimbia nazo. Bosi akaja akanikamata mimi, kunihoji huku na huku, nikakubali tu kulilipa ile deni, lakini maana nilikubali kulilipa nikata mishahara yangu, ila sikufanikiwa kumaliza ile deni, ikabidi nami nikimbie. Umeona, nikakimbia nikaelekea sehemu moja wanapaita kwa Kivu, maeneo ya kule kule Tunguli Tunguli huko. Basi nikapata kazi ya baa tena ile ile, nikafanya, akatokea tena mtu mwingine tena, ni mwanamke tena. Yaani safari yangu nadhani ilianzia hapo kwamba kila mwanamke nikutana naye lazima tukorofishe, yani lazima tusifike mbali. Basi kule nako nikakaa. Baada ya muda kuna mwanamke mmoja anamuita Boke, nilikaa naye huku na huku, tukaja tukakorofishana, nikaacha kazi. Umeona, nikatoka nikarudi Morogoro. Morogoro sijakaa hata siku tatu, hata wiki haijafika, nikapata kazi ya usimamizi wa baa tena Negero, mkoa wa Tanga huko, maeneo ambako yupo anko. Nikafika kule, basi bwana, ile kazi nilifanya vizuri, nashukuru Mungu, nilifanya kwa muda mrefu kidogo ile kazi. Umeona, kwa hiyo nikawa natafuta mabinti ambao wanatoka Tuliana, wanatoka Morogoro, sijui wanatoka wapi. Umeona, kwa nafika pale nilibadilisha baadhi ya mazingira. Umeona, bosi akawa ananipenda. Bosi alikuwa ni afande, ni askari wa pale kwenye kile kijiji. Basi siku hiyo nimekaa, si unajua tena tamaa za vijana. Binti moja, maana kuna binti moja kumuita Amy, nilianza mahusiano taratibu, lakini yule binti sijai kutokana kimwili yani, maana kipindi namfuata aliniambia kwamba, maana yeye alinikubali, kwa hiyo akaniambia kwamba sawa, nimekubali kuolewa naye, lakini naomba tusikutane kimwili mpaka siku ya ndoa. Kwa yule binti nilikuwa tunamhudumia, nilikuwa tunalala naye hivi, lakini sifanyi kitu chochote. Kama mwezi mmoja hivi ulipita, umeona, sifanyi kitu chochote. Kwa hiyo kuna siku aliniambia ni watu kumfanyia surprise kama kumvalisha pete. Nikaalika wanangu, nikaalika marafiki hivi na hivi, basi hivyo nikamvalisha pete. Lakini kipindi namvalisha pete kulitokea ugomvi fulani hivi, si unajua mambo ya baa tena. Basi bwana, ndugu msikilizaji, kwa hiyo yule binti kumbe alikuwa na mtu wake, umeona, wanawasiliana, yaani mtu alikuwa anawasiliana naye, kwa hiyo mimi alikuwa ananificha. Basi bwana, siku hiyo nimetulia zangu hivi, ilikuwa ni mchana, nikamuita mtu aje ampake pake ina. Ina ile amepakwa miguuni, mikononi tayari. Imefika mida kama jioni jioni hivi, tukakorofishana kitu kidogo tu. Yule dada akaondoka, anaitwa Amy, akaondoka. Alivyoondoka, nimefunga baa mapema nami kwa sababu ya kumtafuta, japokuwa bosi alikuwa hataki, ila nikamwambia bosi, mwanamke nampenda. Nikafunga baa kwa sababu ya kumtafuta. Nimemtafuta muda kama saa mbili mbili hivi, nikapata taarifa kwamba kuna guest yupo, guest moja inaitwa kwa Mengi. Wakazi wa Negero wanaifahamu vizuri hiyo guest. Nikafika pale, kwa sababu yule mhudumu hanifahamu, nikamuuliza, samahani dada, kuna dada mmoja yupo humu ndani amepakwa ina mikononi na miguuni, amevaa t-shirt nyeupe na raba. Akaniambia yule dada yupo, lakini yupo na bwana wake. Moyo ukashtuka, ese kumbe yupo na mwanaume. Akaniambia vipi? Nikamwambia Kwa sababu nishika chips. Nikamwambia kuna mzigo wao wameniagiza huu hapa niwapelekee. Yule dada akaniambia sawa, nenda chumba namba 9. Nikatoka pale nikaenda mpaka chumba namba 9. Fika chumba namba 9, lakini moyo unaniuma. Fika pale kwanza na dirishani ukuta imezimwa. Kuangalia mlangoni, maana kwenye kitasa simu kuingiza funguo pale, kuna kitobo, kwa nikachungulia hivi kwa ndani. Nikawaona wao wamezima taa na wameshata ya simu, wanafanya mambo yao. Kikweli ndugu msikilizaji, niliumia sana. Umeona? Basi bwana, nikajikuta tu namuita jina lake, Emi, Emi, ndio nini unanifanyia hivi? Emi, kwa nini unanifanyia hivi? Kwa hiyo nilijikuta nina hasira ndani ya moyo. Umeona? Basi bwana, baada ya hapo akawa amekaa kimya ndani, nikaa napiga piga mlango ule, napiga makelele, watu wakaja pale wakanikamata, akaniuliza, nikamwambia huyu ni mke wangu hivi na hivi. Umeona, ni mtu ambaye namgharamikia kwa kila kitu, afu ananifanyia hivi, sielewi shida nini. Basi bwana, watu kunikamata, maana mlango ulifunguliwa, yule dada binti akatoka, kakimbia, yule mwanaume akabaki ndani, japo sikumkadiri kwamba ni nani. Umeona? Kwa hiyo mimi kuna pale nikamkimbilia tu yule mpenzi wangu ambaye ni Emi, nikamkamata, sikutaka kumpiga la nini, nikamwambia twende nyumbani tu. Umeona, twende ukalale. Basi bwana, akaenda naye mpaka nyumbani, lakini nilishindwa kumfanya kitu chochote kiukweli, ndugu msikilizaji. Ikabidi tu nikae naye siku ya kwanza, siku ya pili sijampiga la nini. Akaniambia ukitaka mimi niachane na mambo yote basi kanitolee posa kwetu. Nikamwambia sawa, hamna shida. Nikamtafuta mshikaji wangu anaitwa Elia, yupo Negelo pale. Elia, tuanze tu kwao, tuliane kwao. Tukaenda kwao tukatoa posa. Mambo mengine akakaa sawa. Akaniambia nitolee na mahari 800,000. Nikaa nipo kwenye mpango wa kujitafuta ili nije Morogoro sasa maana mama yupo Morogoro, mambo yakae sawa, hamie Morogoro. Nikapata taarifa kwamba ametoroshwa. Ametoroshwa, ameelekea Arusha. Na namba amebadilishaga. Basi nikaona sorry, japo kweli iliniletea shida ku move on. Si unajua mtu ushamzoea ni na nini afu ukatoroka na vitu, basi tu ndio hivyo. Kweli iliniletea shida ile hali kidogo. Ndugu zao wanasema swala ndugu zao, ndugu msikilizaji, nikiwauliza hawajui chochote. Unaona, na ni familia ambayo ile familia ya Kisela. Nadhani unanielewa hapo nikisema familia ya Kisela. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, kutoka pale bwana nikarudi zangu Morogoro, niliacha kazi pale, japokuwa yaani sijagombana na bosi, ila mimi mwenyewe tu unajua mazingira fulani ukiishi afu ukiwa kama kile kitu kwa kitaka hakipo, kwa kufanya kazi tena kwa ule moyo unakuwa moyo haupo. Yaani moyo ukupi kabisa kufanya kwenda na mazingira yale ambayo ulikuwa na mtu wako. Nikatoka, umeona, nikarudi zangu Morogoro, nikapambana pambana. Nakumbuka siku hiyo nilitulia zangu tu, maana mtu sana miliki smartphone. Umeona mambo ya TikTok. Siku hiyo nimekaa naingia zangu kwenye account yangu, naona kuna mtu ka like video zangu kama 3 4 hivi. Kaangalia kwenye page yake nikaona una na mimi na like na comment. Mara kani DM. Kwenye DM nikamtafuta, tulikuwa tuna chat TikTok, mara tukapeana namba. Siku hiyo hiyo tulikuwa tuna chat WhatsApp. Basi ndugu msikilizaji, kuchat WhatsApp anaitwa Neema huyo dada. Kuchat WhatsApp tukaulizana majina, nikamwambia mimi naitwa Ismaili nipo Morogoro, akaniambia mimi naitwa Neema nipo Dar es Salaam maeneo ya Kisemvule. Basi bwana, tukawa tunaendelea kuchati. Siku moja nikamwambia naomba basi unisaidie kushare video zangu kadhaa na mimi nitashare za kwako. Poa poa. Mimi nilimuuliza vipi umeolewa, akadai kwamba mimi na nimeachika, yani nilikuwa na mtu wangu, ila nimeachika, mtu wangu yupo mzazi mwenzangu, maana ana watoto wawili. Mzazi mwenzangu yupo Tanga. Basi poa, tukawa tunaendelea kuwasiliana kuna huku akahitaji tuwe wapenzi. Kaona hii ni fursa, unaona. Nikawa natumia ile fursa bwana. Basi tukaendelea kuchat na yule dada ambaye anaitwa Neema. Siku moja nikasema ngoja na nimuombe hela kama atanipa. Maana mimi na tabia nikiwa na mahusiano na mwanamke huwa napenda sana kumuomba hela afu niangalie atafanyaje. Basi bwana akaa amenipa. Siku ya kwanza nimuomba hela ya vocha akanipa. Hey, mara nikamwomba tena pesa akanipa. Nikasema tayari huyu kashaingia. Kama unavyojua si vijana bwana. Siku nimekaa Nikawa namtafuta ananipa hela. Video call tunaongea hivi na hivi hivyo yani. Kwa hiyo sasa kuna kipindi nikawa nafuatilia kwenye kazi za magari malori haya. Umeona, nikapata kazi. Kupata kazi nika lori ambayo nipo na mimi ilikuwa ni gari ambalo hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo nikamtafuta nikamwambia mimi nakuja, kama nikija Dar basi tutaonana, poa poa. Basi bwana, siku hiyo Mungu Sosmani kweli nikawa nimeenda Dar maeneo ya Mbagala. Akaniambia hapo ulipo Mbagala na hapa nilipo nauli shilingi 500. Nikamwambia basi poa nakuja. Nikapaki gari pale, nikapanda daladala mpaka Mwandege hapo, hiyo njia kwenda Kisemvule. Nikasimama nikamtafuta, akaniambia nakuja kupokea. Sijakata dakika ngapi kweli bwana akaja huyo Neema. Kuja akanipeleka mpaka hapo anapoishi. Ni kweli ni mtu ambaye amepanga chumba, ni msela lakini msela wa kike, si unaelewa? Nikakaa naye kweli, akanipikia chakula mchana ile nikala tayari, nikalala kidogo, nikatoka nikamwaga safari, nikaondoka zangu. Basi mahusiano yakaanza hapo sasa, kufahamiana tu, ni watu ambao tunafahamiana japokuwa tulikuwa tunajuana TikTok, umeona. Basi karudi zangu kwenye gari, nikatoka, nikaa kama wiki mbili tena, nikaenda tena kwake, siku nikalala usiku, asubuhi nikatoka tena hivyo. Nikawa ni mtu ambaye nikiwa na mishemishe zangu na zunguka, nikiwa nipo Dar, hata kama nipo labda Mwenge, unakuta kama siku nyingine nipo Mwenge au nipo Bunju, nahangaika nitoke Bunju, ndugu msikilizaji, mpaka nifike wapi? Kisemvule. Fikiria umbali wa kutoka Bunju mpaka Kisemvule. Fikiria umbali wa kutoka Mwenge mpaka Kisemvule. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa napambana. Yaani hata kama nikiwa tu hapo kunaitwa Dar, mimi nilipambana hata kama nikitoa nauli kiasi gani, mradi nifike wapi? Kisemvule. Maana nilikuwa ruti zangu labda nimetoka labda Mwanza, sijui nimetoka sijui hapo Chalinze kubeba poda, sijui wapi, nipaki tu gari natoka mbio mbio hapo fyu, naacha watu wanashusha, nafanyaje, mimi naenda kule Kisemvule. Basi mazoea ndio ikawa hivyo sasa. Siku moja yaani kipindi nipo kwake akawa anawasiliana na wanaume wengine. Nikamwambia bwana, japokuwa hapo kwako sawa, lakini mimi sipendi hiyo habari. Kama unanipenda mimi na unataka tuishi wote, basi achana na haya mambo. Akaniambia okay, mimi nitaachana nayo, lakini nikitaka niachane nayo mimi mpaka niwe Morogoro kwenu. Nikamwambia basi poa, usiwaze. Ndugu msikilizaji, kuna siku tulikorofishana kidogo, nikabidi nimtafute mzazi mwenzake na nikamjua kwamba mzazi mwenzake ni fulani, umeona. Mzazi mwenzake akaniambia changamoto zake. Basi lakini kama mwanaume nikasema labda huyu mwanaume ndio mwenye changamoto, mwanamke hana changamoto zozote. Nilijipa imani hiyo. Basi kapambana, nikarudi Morogoro, nikampambania mwanamke akaja hapa Morogoro. Na kipindi anakuja, kipindi hicho mimi gari nilisimama kwanza kwenye gari, kwa sababu kuna rafiki yangu anatoka Mtwara anaenda Dodoma, umeona. Kwa hiyo nikamwambia bwana, kuna shemeji yako yupo maeneo ya Kisemvule hapo, naomba umchukue uje naye Morogoro. Poa poa, nikampa namba, nikaunganisha, akaongea, akakutana, akamleta. Kumleta yule dada yule Neema. Sasa siku ya kwanza ya pili, tumeishi vizuri, maana naona mawasiliano, anawasiliana na watu. Kufuatilia mawasiliano yake ni mtu ambaye anawasiliana naye ni huyu rafiki yangu ambaye anaitwa Paulo Maduka, ni dereva naye wa lori. Kana wasiliana naye. Nikapiga hesabu huyu mawasiliano ambayo anawasiliana mawasiliano gani? Nikamwambia hivi, mazoea hujenga tabia. Mnavyowasiliana hivi, kuna siku atataka picha umtumie, utamtumia. Kuna siku atataka hivi, yani hivyo mazoea yanaanza hivyo, afu mwisho siku utagombana, achana naye akasikii. Basi bwana, wale vijana ambao walikuwa nao da, nashukuru. Kuna kipindi ilifika akawa ameacha mawasiliano nao, lakini ilikuwa ni moja moja sana anatafuta, maana niliwapigia hata mimi nikamwambia mwacheni, ni mtu mke wa mtu. Umeona? Asa akawa ananiuliza basi nitafutie kazi hivi na hivi. Nikamwambia usiwaze, kwa sababu unajua mtu anapokuwa mgeni hauwezi kumtafutia kazi hapo kwa hapo. Sana sana hizi kazi za uwakala sijui wa ndani hauwezi kumpatia hapo kwa hapo, lazima kuna muda fulani hivi mpaka azoee mazingira. Basi bwana, nikakaa huku na huku, mara siku bwana, kiukweli ni mind, sababu muda ulipita kidogo, umeona. Muda ulipita, alafu isitoshe amezidi umri kama miaka 5 6 hivi. Umeona, siku nilikuwa zangu mida kama saa 4 hivi nilikuwa zangu nipo zangu, nilikuwa sipo mazingira nyumbani, nilikuwa kwa mama. Unaona? Kwa hiyo niliporudi nyumbani, kabla sijarudi ipo njiani, kana nampigia simu yake inatumika. Simu yake mbona inatumika? Sio kawaida. Anaongea na nani? Labda anaongea na familia yake, maana ana watoto. Akasema sawa, kaenda mpaka nyumbani. Ndo madhara ya kuoa mwanamke mwenye watoto jamani, ndo haya hapa sasa. Umeona, ni bora wewe mwanamke ambaye hana mtoto, uanze naye wewe mwenyewe. Basi bwana, nikaenda mpaka nafika nyumbani, nachungulia nipo dirishani sana namsikilizia. Nasikia anaongea na mwanaume. Ambaye mwanaume anaongea ni Paulo Maduka ambaye mwenye lori aliyemleta mpaka Morogoro. Nikasikiza maongezi yao, baadaye roho ikaniuma. Kagonga mlango, naomba nifungulie. Kafungua, nikamwambia endelea kuongea na mtu wako. Akasema mtu wangu nani? Sasa unajua tena mwanamke akaanza kupanic, maana yeye ikanizidi kidogo nini. Panic, nikamwambia wewe mimi mwanaume ni mwanaume. Ikabidi nimpige sasa. Akachukua simu yake nikamwambia yule mwanaume piga, akapiga, nikaweka simu hapo, mwanaume akaanza kuitikia alo, huku mwanamke analia. Basi bwana, mwanaume baadaye akakata simu, kipio kinaendelea kupiga, tukagombana gombana. Baadaye majirani akaanza kugombezea. Gombezea, akatoka akaondoka kulala kwa majirani. Unaona, asubuhi kuja tena akataka ugomvi tena, tukagombana tena, baadaye akaomba msamaha. Kwa naomba msamaha, sijui nimekosa hivi na hivi. Nikamwambia poa, hamna shida. Mimi ikabidi nifanye utaratibu wa kuhama, maana kuna utaratibu ambao ukishagombana na mtu wako, labda ni mke wako, ili chumba hutaki tena kukaa tena, lazima ufanye utaratibu wa kuhama. Basi bwana, ndugu msikilizaji, nikafanya utaratibu wa kuhama ile yale maeneo, kwa sababu yeye anatoka Dar, alikuwa na vitu vyake na mimi na vitu vyangu. Kwa hiyo nikatoka pale nikahama, japokuwa yeye alikuwa hataki nihamishe vitu vyake kwanza. Vitu vyake akapeleka kwa ndugu zangu, mimi ambaye ni dada yangu. Umeona? Ndugu msikilizaji, vitu akapeleka kwa dada yangu. Basi bwana, kupeleka kwa dada yangu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kazi zangu hivi ndani usiku, naona mida kama saa 6 mtu anagonga mlango. Nani? Kutoka nje? Natoka nje hivi, ndio inafungua mlango anaingia ndani. Akaniambia mimi nimekuja kukuaga na safari, kesho naondoka. Umeona? Naenda wapi? Naenda Dar, kuna kazi. Nikamwambia sawa, kama kuna kazi. Maana muda tumegombana eti. Kama kuna kazi sawa kafanya, ila sijui usinifikirie vibaya. Nikamwambia ila nikiangalia namna alivyovaa ni wazi kama ametoka kwa mtu mwingine, maana sio kawaida yake mavazi aliyovaa. Kwenye akili yangu nikamwambia basi poa, fresh, hamna shida yoyote. Akaniambia ila nakuomba Suma, lala leo kwako. Nikamwambia poa, lala. Kalala. Muda fulani hivi kama mwanaume bwana, nilishindwa kuvumilia, nikajikuta ni mtu ambaye nakutana naye kimwili tena. Asubuhi hivyo fika, maana nilijua kwamba hayupo serious. Akatoka akaenda kaoga, kaenda kwa barabarani huko akatafuta guta, akaja nalo. Shanga guta hilo. Kafika akapakia vitu vyake akaniaga, bwana mimi ndo naondoka. Nikamwambia sawa, tutawasiliana. Unaona, sikufanya jambo lolote. Basi bwana, ndugu msikilizaji, yule mwanamke akaondoka. Lakini sasa imepita kama masaa matatu manne nenda matano, kwenye akili yangu ndo ananijia sasa kwamba kweli mwanamke nilikuwa nampenda. Usiombe. Namba nilikuwa sina, laini zake nimevunja. Namba yake nayotumia sasa hivi sina. Alipo sipafahamu, ndugu msikilizaji, kikweli niliumia, niliteseka sana. Basi bwana, nikafikiria nitapata wapi namba zake. Nikakumbuka lazima itakuwa kamwachia dada yangu tu. Nikamfuata dada, dada akaniambia, akaniachia, nikazichukua zile namba. Zilipita kama siku ya kwanza, ya pili, nateseka na mwaza yeye. Unajua ku move on ni shida, ni kama kitu mtu unampenda, kwa hiyo ku move on mapema inakuwa inakuletea shida kidogo. Kwa hiyo mazoea yale nikifikiria labda mvudangu nini, kwa hiyo hivyo. Na kiukweli mwanamke aliumbika, mashallah, japokuwa ni mwanamke alionizidi, lakini yaliyomo yamo bwana. Kana mwaza kichwani simtoe, yani hivyo. Pita kidem kingine mbele mimi sikielewi, na mwaza yeye muda wote. Basi bwana, ile hali nilipelekea kubaya, ipita kama siku mbili tatu nne, nikampigia. Nikamwambia kiukweli nimeshindwa kuvumilia mwenzako, naomba nije Dar es Salaam. Akaniambia sawa, njoo.
Ila ukija kumbuka ulinipiga Morogoro. Kwa hiyo ukija hivyo. Nikafikiria nikasema Morogoro ilininyanyasa. Na anaponiita da sijui ataenda kunifanyia nini mwanamke. Basi bwana, kilanga changu nikatoka huko nikaenda mpaka Dar. Kufika Dar, maana alikuwa anakaa maeneo ya Vikindu. Umeona? Alipohamia sijui ni kwa mwanaume wake sijui ni wapi, atajua mwenyewe. Mimi nikufika maeneo ya Mbagala nikapata sehemu nikalala kwa rafiki yangu. Asubuhi nikatoka nikaenda maeneo ya Vikindu. Maana kipindi nilipofika usiku nilimpigia simu akanizimia simu. Umeona? Asubuhi akaniambia kwamba simu ilizima chaji hivi na hivi, kwa hiyo njoo tuonane sasa hivi. Nikamwambia poa. Tukapanda bajaji, nafika maeneo Mwandege, kuna dada akawa anashuka. Dada yule akawa hana nauli. Umeona ndugu msikilizaji. Sasa kama dada hana nauli, mimi nikawa na hela nayo. Nauli sijui alipoteza sijui mwenyewe. Kwa hiyo akawa anaomba msaada. Kwa hiyo nikaona ngoja nimsaidie tu dada. Nikamsaidia pale, safi. Yule dada akaniambia kaka unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda nani, kwa sababu nilifika maeneo ya Mwandege namtafuta, akaniambia usije kwanza, kuna kazi nafanya nitakutafuta. Kwa hiyo nikaona Mwandege na Vikindu sio mbali sana. Kwa hiyo ikabidi mimi nishuke Mwandege na yule dada tupige story. Akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia da, mimi naenda Vikindu, kuna ndugu yangu naenda kuonana naye. Sema shukrani sana bwana ndugu yangu, ndio tushashuka kwenye bajaji. Tukabadilishana namba tayari, akaniambia sawa. Baada ya sasa story kuendelea, nikaona acha tu nimweke wazi kuhusu story ya huyu Neema sasa. Nikamwambia bwana, mimi nilikuwa na mtu wangu hivi na hivi, lakini tumeshindwana kwa hapa tupo, hata sielewi namna ninavyoenda kukutana naye. Yule dada akaniambia, anaitwa Naya, akaniambia kaka, mimi nakushauri tu wanawake wa da, sio wanawake. Hapo unavyoenda kukutana naye labda mzee akakuundia timu ya wanaume wakakupiga au akafanya kitu chochote kibaya. Mimi nakushauri kakangu usiende. Kama ikiwezekana fanya mpango urudi kwenu tu Morogoro. Nikamwambia sawa, kweli ndugu yangu Kafikiria nikasema huyu dada kweli ananiambia ukweli. Kuangalia huyu Neema naye akawa ananipigia, ananitumia message ndio njoo, sijui nipo sehemu fulani mataa hapa Vikindu sokoni sijui hivi na hivi. Na nikifikiria tukio nililofanya Morogoro nikasema huyu moja kwa moja anaenda kuniundia timu huyu. Sasa subiri. Nikamwambia sawa, mimi nipo sehemu fulani, uko wapi? Nikamdanganya danganya. Baadaye nikamwambia bwana mimi sipo, nipo Mwandege. Akachukia sana, akaniambia umenipotezea muda wangu, sijui gharama zangu, akasema huyu kashaniundia timu. Basi bwana, nikamwambia yule dada ambaye nilikuwa naye pale Mwandege, Naya, shukrani bwana, mimi naomba nirudi. Akaniambia hamna kaka, naomba tunaweza kupafahamu unapoishi. Nikamwambia poa. Nikaenda mpaka pale anapoishi, nikapafahamu. Na yeye ni mwanachuo, anasoma chuo. Basi bwana, ndugu msikilizaji, nikatoka pale akanisindikiza mpaka aliniambia unaona nikupeleke mpaka Mbagala. Maana niambia mimi ndugu yangu yupo Mbagala. Nikamwambia basi poa, twenzetu. Tukatoka story story, akaniambia ila ikiwezekana kwa msaada wako unaosaidia mimi ningependa leo usiondoke, ondoka siku nyingine kwenye weekend tuondoke wote. Si unajua tena si vijana tena, kaona nimepata zali tena. Nimechoka kuumizwa na mwanamke, nimepata mwanamke mwingine mzuri zaidi yake. Alafu ni size yangu sasa. Sio mtu mkubwa, ni mtu ambaye age zilingana. Basi nikakubali, nikarudi naye mpaka Mwandege, tukalala kwake. Asubuhi ilikuwa ni weekend. Tukapanda treni Dar Moro mpaka Morogoro. Lakini kipindi tupo njiani alikuwa ananiuliza maswali. Hivi iko chumba unacholala sasa hivi ulikuwa unalala na mwanamke wako? Nikamwambia ndio, kana anaye mke huyo. Sasa haiwezekani mimi nikalale humo, cha kufanya fanya mpango juu chini pate chumba kingine. Nikamwambia kwa haraka haraka inakuwa ni ngumu. Basi bwana, kipindi na tupo njiani akaniambia usiwaze, utalala guest leo, kesho nakupa siku mbili utafute chumba, pesa nitalipa. Akasema zali. Basi bwana, akafika Morogoro kweli, tukalala guest asubuhi yake, nikafanya mpango wa chumba nikapata, nikahamia. Kuhamia akaniambia vitu viache huko huko, tutanunua vitu vingine mdogo mdogo. Kweli yule dada akanunua godoro, akanunua gesi, akanunua feni, akanunua TV, akanunua kisabufa, kama matumizi kama hata milioni anaweza akakata. Sifahamu hela anatoa wapi, lakini umeona bwana. Basi bwana, nikamwambia kwani unafanya kazi gani? Akaniambia hamna, mimi nipo tunasoma chuo, lakini familia huwa inatumiaga pesa, afu na baadhi ya washikaji nini wanasupport kwa hivyo. Basi ndugu msikilizaji, akaniambia kwamba kila wiki Weekend atakuwa anakuja kunitembelea. Kaambia basi poa. Kwa akawa hivyo sasa. Weekend kweli hata anipi taarifa, ushangaa tu mara huyo kaja. Mara hivi hivyo. Sasa nikawa kidogo ananipa wasiwasi kwamba je, ni mtu kweli sahihi kwangu, ni binadamu au sio binadamu? Kwa ni ile hali huwa inaniletea kidogo mashaka. Sasa hapo hapo ndo akawa napoongea na huyu Neema sasa ananiambia naona mawasiliano yenu unavyowasiliana na mtu wako. Umeona? Yaani mawasiliano yetu sisi anayajua vyema. Ndio hivyo ndugu msikilizaji wa Tanzania wenzangu, nimeleta kwenu jamani, huyu naye ni mtu kweli sahihi katika maisha yangu, maana mambo yote ninayofanya yeye anayafahamu. Umeona? Yaani kila kitu tunachokifanya mimi yeye anakifahamu. Na pia huwa ujaji wake anakuja shanga tu huyo mtu kafika. Na akaniambia nikisiku nikija kuingiza mwanamke yote ndani, hey, kazi ipo. Hata niuliza kwamba nimekosa nini kwake. Kwa hiyo ndio hivyo. Namshukuru sana ndugu yangu Mkoi TV, nashukuru FM, nashukuru Tanzania kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Ismaili. Yeah. Nipo Morogoro kwa sasa hivi, kazi ile niliacha, lakini sasa huyu mwanamke ndio bado ananiletea, ananipa stress, ananipa mawazo kwamba niwaze kwamba yaani bado nawaza hivyo yani. Nashukuru sana ndugu zangu.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi